Ambao wanaikatia tamaa watulie kabisa.
Nasema watulie, Simba inakwenda robo finali.
Ah, mzee Malinyi.
Nakwambia tumesimama hapa.
Rudia hiyo mzee Malinyi.
Nakwambia tumesimama hapa. Simba inakwenda robo finali na Yanga haendi robo finali.
Nije nichukue kitu gani kwako?
Simba inakwenda robo finali.
Unaninunulia jezi?
Nasema hivi, hata mbili nitakupa. Yanga haendi robo finali. Tupo hapa.
Jezi mbili.
Yanga hii hapa Kome.
Nasema hivi, Yanga hii hapa kombe.
Robo
Robo finali haendi, mimi nakwenda robo finali. Simba inakwenda robo finali.
Bwana,
Tumesimama hapa, unatakuja kuulizana hapa hapa. Tutakuja kuulizana hapa hapa. Tulifungwa mechi mbili, mfululizo, kufungwa mechi mbili goli 5-5 za mchezo ujue.
Ndio.
Alafu unafungwa away. Alafu unarudi nyumbani unajua umevurugwa. Afadhali usale kuliko unafuta na goli nyingi. Sasa umefungwa goli nyingi, unaionaje timu yako mbovu kiasi gani? Umefungwa 5 Kongo, unakwenda Cairo unafungwa 5. Na tunarudi hapa tunatulia, tunasimama, tunampiga mtu, tunakwenda robo. Nikashtuka kufungwa goli moja na wale mechi moja awala. Sina wasiwasi na hilo. Sina wasiwasi na hilo.
Mzee Malinyi, kuna taarifa ambazo zilikuwa zikiendelea jana kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio.
Ambazo Hussein Masanza alisema kwamba kuna taarifa ambayo kuna barua imepokelewa kutoka Simba Sports Club, wanapeleka ofa ya kumhitaji Khalid Aucho. Ofa ipo mezani lakini wanasema inajadiliwa.
Sasa Alidi
Hem tujadili mimi na wewe. Aucho mnaweza kumuona akawa ni miongoni mwa mbadala ambaye ataenda kuisaidia Simba Sports Club. Lihali ameshacheza Young Africans kwa muda wa misimu miaka 5 na zaidi.
Pengine Aucho ampeleke nyumbani kwake Masanza kaoshe vyombo. Ampeleke nyumbani kwake kama anaona kuna ajira hiyo. Masanza kama anaweza kumlipa Khalid Aucho kama shamba boy, amwajiri nyumbani kwake. Simba tuna wazimu tukamchukua Aucho. Wachezaji wote waliojaa Afrika, wachezaji wote waliojaa Tanzania, tunamchukua Aucho kwa kipi? Uganda huko ameisha. Wenye ubora zaidi ya Aucho.
Mnamuhitaji.
Nasema hivi, pengine kama anamuhitaji yeye akawe shamba boy wake.
Kule si mnachukua wachezaji bure.
Nasema hivi, pengine kama anamhitaji yeye akawe shamba boy wake, amchukue yeye.
Mbona mlimchukua Soa? Soa si mlimchukua?
Yeye Masanza amchukue yeye.
Nasikia mlipewa kule bure.
Unajua hizi timu ndogo ndogo huwa zinajiingiza kwenye ushabiki mwingine, kwenye vita na Simba wakati sio yao. Sawa? Sio yao. Masanza asijiingize kwenye vita, hawezi. Simba kubwa kushinda yeye. Simba kubwa kushinda yeye, Simba kubwa kushinda hata Singida. Sawa?
Sawa, lakini mlipewa Jonathan Soa.
Nasema hivi, Masanza asijiingize kwenye ushabiki. Itamtokea puani. Namuonya. Tunamuonya asijiingize kwenye ushabiki. Kwa sababu hata kufika hapa alipoingia leo anacheza, kazi kubwa tumefanya Simba. Yeye leo anaingia anapanda ndege, kazi kubwa Simba. Sasa asiongee vitendo vya kijinga jinga. Asiongee vitu vya kipuuzi kama hivi. Atulie. Leo anapanda ndege, yeye anajua kupanda ndege. Wazazi wake kwa shamba katika familia yao pengine ndio yeye ndio anapanda ndege yeye. Na pengine hata panda ndege tena mtu mwingine yote kwenye familia yao zaidi ya yeye. Ndio ikawa historia kwa sababu ya Simba Sports Club.